Hii kitu hata naonanga kama ni inakanga kama si ukweli because I never imagined we'll get married.
Oh, to him.
I will get married to him.
Hey.
Aliponiambia, I cried because sikuwa na expect ni huyu Martin. I was expecting another Martin.
Oh.
It's like he began fighting us back now.
Hey.
It was serious.
Why?
I don't know. It was so serious. In fact, he was telling me, don't marry that guy.
Eh.
You don't know the inside of that. And I was like, gosh, who is this man that I'm getting married?
Eh. And the man of God.
Yeah, he's man of God. That man really mistreated me with the wife. Because I was the center, because he wanted me to leave Pastor Martin.
What?
He really took me through a hell.
Do you think maybe there was something behind ilikuwa inafanyika wewe hukuwa unaelewa?
Alikuwa anaogopa Wajaluo tu anapiga mawe. So ni vile tu Mungu aliongea.
Oh, aliogopa Wajaluo
Alikuwa anasema hawezi olewa kwa kabila ya Wajaluo, wanapiganga mawe, wanarusha mawe, watamrusha mawe.
Sasa vita zikaanza.
Mkipanga wedding.
Tukipanga wedding sasa.
Wa. Oh, ile altar ilianza kuamuka.
Ile hata sasa altar ikaamuka ipigane.
Wanataka kuulia na wedding ndio inapangwa.
Eh. Eh.
Oh, so wakutaka hiyo wedding ifanyike.
Ni anti marriage spirit napigana sisi.
Eish.
Ya atapigwa, mwenye anaoa ndiye akufe, ndiye akae single. So that's why I was being fought.
Oh, wakutoe wewe.
Wanitoe wewe, abaki ajaoa. So that is the thing.
Kwa sababu kwa watu hawaoe.
Kwa watu waoe.
Welcome back, KG family, and thank you so much for your support. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. We believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things. We normally say we take you from this normal world, we take you there by stories, every testimony we bring here so that you can learn from them. And today in our show, we have this amazing couple. Yes, amazing couple in our show. They are ready to discuss spiritual battle that walipigana kwa maisha yao. Huwa unaambiwa life is spiritual, hujaielewa how. Unasikianga life is spiritual, ni spiritual, but hujaitaka kujua how ama why do these people say life is spiritual. Leo unaenda kujua maana, unaenda kufunza vitu nyingi. Maybe wewe unapitia ama unapigana nayo lakini huelewi, unasema tu hii ni normal, hii iko sawa, huku kwetu kunaendanga tu hivi, hakuna noma. But after listening to them or watching this show, you're going to understand why do people say life is spiritual. But before that, kama uko pale nje na ungependa ku travel out of the country, namaanisha maybe ungependa kwenda zile western countries, maybe kule Dubai, America, wapi, Qatar, wapi kule UK. Kuna this lady ambaye ameishi huko sana na ameenda nchi kadhaa. Na this lady amepitia a lot. And after amepitia a lot, that's why amekuja na hii kitabu unaona hapa, The Jezebel at the Social Office. This book has a lot of secrets, has a lot of dark secrets. Vitu ambazo zinafanyika tu kule, hujaiambiwa, hujaisikia mpaka usikie kwa wale watu ambao imewafanyikia. Yeye ni mmoja wao. Karibu auliwe, aliwekewa sumu, rushwa kwa ghorofa, akanyang'anywa kila kitu, akabaki hana. Akakuwa omba omba. Imagine you are in UK lakini wewe ni omba omba. So kumaanisha yule Mkenya mwenye ako hapa ako better than you. This book ukiisoma itakusaidia kwa njia moja na nyingine. Utajua ukienda kule where to go, who to meet, who to talk to, who to interact with. Itakusaidia sana. Hata kama hujaenda ama utaki kuenda, wewe soma tu, itakusaidia uelewe what is happening there. Inapatikana online na hiyo namba yenye iko hapo kwa hiyo kitabu hii yenye unaiona hapa ni yake. So unamchat kidogo pale nini WhatsApp, mnaongea kidogo, unamuuliza maswali moja mbili tatu, na utapata knowledge, utapata those secrets, utapata kujua mambo mengi yenye wewe hujui. And also kama uko pale nje na ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical ama photography, videography, ama ungependa kuattend computer classes, KG Creative Media College, we offer those courses or those classes. You call us through the number on the screen, naongea na wewe, ask all the questions ungependa kuask, na pia tunafunza about AI, na pia kuna watu wameuliza what about online classes. Yes, tunafunza hizo pia. So tupigie tu tuongee, tuelewane na utapata kila kitu iko sawa. Tuko registered na pia tuko na certificate. Huku utafunzwa kila kitu na hauta regret kukuja huku. Now, Good people. Hey, unapanga kuoa? Unapanga kuolewa? Are you ready for that? Ama unasikianga tu ndoa nikishaoa, kule nitapikiwa, nitafuliwa, unajua kule hakuna stress, napata yale mambo mengine. But there is something you don't know. Inafaa ujue. Utajuaje? Utajua kupitia kwa hii show ya leo. So, ongeza kachai, ongeza kajuice, kama ni kachakula, kaweke pale, kama ni kasoda kabaridi, toa pale kwa fridge, wekelea pale. Kama ndio ushakula unapanga kwenda kulala, sasa fanya hivi. Tupa blanket, maana hata baridi haitakushika na usingizi itaenda, maana the teachings of the story we are going to hear today from our guests zitakufunza jambo. I love you. Welcome as I introduce my guests to you. Hello guys, how are you?
You're fine.
Fine.
Karibuni.
Thank you.
Asante.
Mko smart?
Thank you so much.
Uh, thank you.
Tungependa tuwajue before hata tuende mbali. Maana this is my first time to meet you good people and I'm happy.
Yes.
Thank you so much for coming. I don't take it for granted. Thank you so much. Before we go far, ningependa tu mkaweze kujiintroduce. But sasa acha tuanzie first lady. Ama this nowadays ni men first.
Oh, yes. Ladies first.
Wacha ajiintroduce. Jiintroduce. Wewe ni nani, unatokea wapi?
Hallelujah. Okay, my name is Benta Martin. I'm a Mrs. Martin.
Yes.
Martin is here, and he's a pastor, so I'm Mrs.
Okay.
Pastor.
Okay.
And I'm married to him. I'm from Siaya, and we serve under Apostle Kavai and Pastor Trixie at Uthiru City of Life Sanctuary Church.
Okay. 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 Okay.
That's where we are based in right now. And I thank God for this opportunity, giving us time to come and share our life testimony, what God has done in our lives and the victory we've achieved as a couple and ministers.
Yeah. Yes.
Thank you so much for inviting us.
Welcome. Karibuni.
We really appreciate you. I know together we are going to enjoy and we learn a lot.
Glory to God. Yes. Kabisa.
Thank you so much.
Yes. So now to the man himself. Sijui ndio your king ama sijui ndio nini.
This is my king, of course.
So wacha tumsikie pia yeye.
And priest of the house.
Okay.
Yeah, they're not just husbands, they are priests.
Hey. Hey. Okay. Wacha tukaweze kumsikia.
Oh.
Hello sir. Karibu sana. Maana tunasikia wewe ndio the priest of the house. So ujiintroduce tusikie unatoka wapi pia na wewe.
Mm-hmm. Thank you, thank you, thank you, KG, for the invitation.
Yes.
I thank God for this opportunity to come and at least share about our spiritual life. I am Pastor Anthony Martin, and I come from Eastern region. We call it Kitui County.
Kitui.
Yeah, Kitui County, Ukambani.
Huko ndio tulikuwa tunasikianga kupata maji ni ngumu kitambo. Sijui saa hizi kukoje?
I tell you.
Saa hii kuna maji.
Mvua ilinyesha.
Oh.
So kama haikuwa yenye imenyesha iko.
Sasa maji iko.
Haijapotea. So it's there.
Okay.
We thank God. And I thank God I'm married
Okay.
to this my beautiful wife and my favor.
Okay. Oyo.
Because the word of God says that whoever finds a wife obtains favor from God.
Oh, yeah. So I'm your favor.
So she's my favor so far.
Okay. Okay.
Otherwise, without that favor, even maybe singekuwa hapa.
Okay.
Sasa ningekuja kuleta nini? And there is no favor. So I thank God.
Yes.
Now, I would like to say that life is spiritual.
So spiritual.
So spiritual. And that's why I'm getting direct to the point, because as you've known, we serve under Apostle Joseph Kavai.
Yes. Yes.
That is the City of Life Church, Sanctuary, that pale Uthiru.
Okay.
And through them, God know you.
We thank God.
We thank God.
Maana Mungu alipanga iwe hivyo.
So, because God planned. And I pray that may God bless them where they are.
Amen.
Because they, yes, we salute you.
Tunawasalute.
Yeah, Mom and our
Tunawasalute.
Dad.
prophet, Pastor Trixie, and our dad, Apostle. And Amaki, he is a doctor, the counselor, doctor in counseling.
Yeah.
You see, and he is a prophet.
Oh.
So that is a grace and anointing that we are serving under.
Okay.
We thank God for that.
Okay.
Now, to the point, I'd like to say that life is totally spiritual.
I agree with you.
Life is totally spiritual.
Yes.
But most of time, people take it physical. And when it comes, because we are talking about marriage, I'd like to talk about marriage, or we call them spiritual battles and victories In marriage.
Yes, in marriage. But before tufika hapo, watu wanataka kujua mlipatanaje.
Oh yes.
Kwa sababu unajua sasa hamkupigana tu hizo vita eti mkaanza, mtu anataka kujua juu umesifia huyu wife yako.
Tulipatanaje? Yes.
Nataka kwanza tuanze na yeye. Mtu anataka kujua mlipatanaje na wakati mlipatana, kwanza yeye ndiye alikupata, si ndio? Wewe hukumpata.
Sure.
Kwa hivyo tuanze na yeye, I think.
Ndio.
Thank you, thank you, thank you.
So, mtu anataka kujua mlipatanaje na wakati unampata ulimpata wapi? Ndio mpaka leo akuwe your wife. Nini ilivutia mpaka ujue atakuwa wife? Na ulijua atakuwa wife ama ulikuwa tu testing testing zako baadaye ukapata kumbe ni wife?
Tell us today.
Thank you, thank you. Hii ni moto, hii ni moto.
Ni moto.
Hii ni moto. One thing I would like to say is that I had gone through a lot in life. And when I decided to marry, I just asked God, Mungu, you created me. And in me, there was an helper that ulimtoa na ukamweka kando nami. Na sasa inabidi nikutafute ndio unionyeshe pale alipo. Nikamwambia Mungu, open my spiritual eyes that I may see what the physical eyes cannot see. And if I see that spiritual eye, if that's one I see with that one, I'm sure I will have seen right by your help. And through that, so many came.
Oh, so many came.
So many came.
Kulikuwa kuna line fulani.
Kulikuwa na laini. Huyu anakuja, huyu anakuja. But nilistick kuambia Mungu nataka, I want to hear. I have seen, but I want to hear you confirm.
Ulikuwa umeokoka hiyo time?
Yes.
Oh.
Nimeishi maisha ya wokovu. Nimeishi ile wale wanaitanga church boy.
Church boy. Sio church goer.
Na I really love to serve God. So ilikuwa ombi langu, Mungu, unajua intention yako kunileta hapa ulimwenguni ni nikutumikie. So I would like to be aligned with the right life partner. Or all together we shall achieve your intentions and purpose of bringing us onto this planet Earth.
Yes.
And it was not easy. It was not easy.
We know.
Kuna kabla ifike hapa nikutane na yeye. Sijui nitumie ile lugha inatumiangwa na wengine wanasema, lakini wanasema before you many frogs.
Before kissing many frogs.
So I came across, maana nilikuwa naogopa sana kuenda niende njia nikutane na mtu ni ruin my future.
Wao wanasema you will kiss many frogs before you nini.
So sijaitumia hiyo, sipendangi. Lakini I met some people, they were good, but they were not everybody who is good who is meant for me. So nilikutana na wengi wazuri wanamcha Mungu, but none of them was meant for me by God.
Walikuwa wapita njia.
Walikuwa wapita njia. Unaona, tunaambia Mungu clarify, anaondoa. Clarify, anaondoa. Na saa ingine kuondoa kwingine hakukuwa kuzuri, kuna niacha na machozi.
Oh, Wanavunja roho.
Na lazima ivunjike. Na unasema afadhali ivunjike mwanzo kuliko ivunjike pale mwisho.
Okay.
Unaona pale?
Yes.
Na hapo ndipo watu unasikia I'm heartbroken, sijui nini na nini, vitu kama hizo, mtu anaachilia, anasema nimeacha hii maneno ya Mungu. So nilikutana na mmoja, nikamwaminia sana, huyo akavunja moyo, nikaungua sana kwa muda.
Nini ili happen?
Huyu nilimwaminia, nilikuwa nimejitoa kwake kabisa. Na kwa mwaka na nusu hivi nikakuja kujua kumbe mimi nimejikeep, nimesimama na yeye kwa wokovu, na yeye ako na 1 2 3
Anafanya chini ya maji.
Ni ana cheat chini ya maji, na mimi si venye Mungu alifunulia nikajua. Nilimuuliza tu swali, nataka tuongee, what is this and this I can see. Venye niliuliza hiyo swali tu hivi peke yake, aliondoka. Na nilimsikia baada ya mwaka.
Now that ulikuwa umeokoka, tunaambiwanga keep yourself clean, pure, ama si Don't do this before marriage.
Pure, yes.
Wewe ulikuwa umefanya hivyo?
Sasa by then ule alikuwa ni tu, nilikuwa sijakuwa ile strong kwa wokovu. So I did it. Na hata haikuwork. Hata haikuwork.
Leo bibi yako anashtuka.
Si ni kweli?
Alikwambia?
Aliniambia
Oh, ni mimi ndio, ni sisi tu hatujui mambo.
In marriage, ndio succeed, there is nothing to hide. Because when you are relating with your partner, maana unaamini when you hide, kimeumana.
Kabisa.
So I did, and I regretted in my life.
Okay.
Because when I dared, kuna kitu, although tutakuja baadaye, kuna kitu ilipigana na mimi. Sikuwa naelewa.
Okay.
And as at now I think, yeah, sikuwa naelewa. So ilileta shida.
Okay.
Ikafire back. Na nikaboeka, hiyo story ikaisha. Nikakaa nikaambia Mungu, direct me.
Okay.
So ulikuja mwingine.
Okay.
Lakini huyo wa pili ni alikuja naye kwa muda mfupi. Kama Mwaka moja.
Mfupi.
Huyu ilikuwa imepita kanisa, kila mtu alikuwa anajua kwa nimesimama.
Okay.
Hiyo ilikuwa ile kusimama. Lakini at the end of the day, although kwa sababu fulani hiyo sitainguza, nitakwambia behind the scene, lakini kwa sababu fulani tutaishia siku nyingine wakati wake ukifika.
Okay.
So hiyo ilichukua only 1 year and ikakatika. Na kukatika kwake kulileta pigo kubwa kwangu.
Okay.
Maana niliacha na inaitwa hood, depression.
Okay.
Nilipita mambo mengi. Mimi ni mtu ambaye nimepitia hadi Mathare.
Hapa Mathare.
Mathare hapa nimetumia ndawa. Mimi nimetumia ndawa za Mathare. Hata kama wanaweza sikia
Kwa sababu ya mapenzi.
Nilikuwa depressed. Kulikuwa na mambo mingi ya kifamilia na mapenzi pale. Maana hii nataka kufanya it is against family line.
I'm getting.
Unaona? Kuna vitu zinaitwa altars.
Yes.
I want to marry this thing. It was against the family line or family tree, the bloodline.
Okay.
Altars. Which stated that you should not marry.
Okay.
So the wa kwanza hiyo ilitoa. Wa pili Kwanza wa pili hiyo ndio iliharibu maneno kabisa.
ikatoa tena.
Ikawa na ikaisha. Nitaieleza baadaye. It went to the point of death. It involved death.
Wow.
She had to be announced dead. We had to bury her. In brief, sitaeleza zaidi for some reasons.
Yes.
Na we thank God.
So yeye ni wangapi ndio?
Sasa huyu ndiye alikuja watatu.
Okay.
Na sasa ilipofika ndio akuje, ndio nikaambia Mungu.
Yes.
Ya kwanza nijipeleka kwa macho ya mwili na my understanding. Wa pili nilienda kwa macho yangu ya mwili na my knowledge and understanding na vile watu wanasema. Now God, this is the point. God Almighty, the creator. The word of God says that you created, is Genesis chapter 1 verse 26.
And 27 says that he created them, male and female, he created them. But chapter 2 verse 7 inasema ya kwamba then from the dust he formed a body to carry the two created. Then he breathed a breath of life into the nostrils of that single container body he had formed, and it became living being, Adam.
Yes.
So verse 18, he comes and says that now it is not good for you to be alone. Then anamweka into a deep sleep. Anatoa one of the rib. Then he makes a wife for him.
Wow.
Then, so when I went to that point, I told God, you formed me, you breathed us in me, two of us. Then you came along and removed him from you, separated us. Now, God, it is not by my sight, my wisdom or knowledge, but by your power, knowledge, wisdom, it is by your power. I need her back to me. Bring her. It is not about what I know, what I think. It is what you think about me.
Yes.
Because Jeremiah 29, I have a good plans for you. That good plan is what I want.
So ukaomba Mungu amlete.
Nikaambia Mungu hivyo.
Maana alimleta.
Sasa Mungu akamleta.
Alimleta aje?
Sasa Mungu akamleta hivi.
Alimleta, ulimpata wapi?
Sasa uzuri, she was a servant.
Oh, okay.
And I'm a servant.
Okay.
Kwa hizi mikutano tunakutana kwa youth.
Oh, kesha ni.
Vitu kama zile. Na nikaambia Mungu, ukileta mimi nipe kujua. Give me the understanding to understand. So that is why when tulikuwa siku moja, God will never come physically akwambie ni mimi. But sometimes he will speak kwa njia ile utaelewa.
Yes.
Alimleta kwa njia ambayo wakati nilikuwa vibaya kabisa.
Umevunjwa moyo.
Nimevunjika maana hata sitaki mtu.
Ume lose hope.
Hata yeye mwenyewe amekuja, ninamuona na naambia Mungu proof.
Ni huyu.
Anakuja, akikuja na kwanza namuonyesha, hata sitaki nimuone karibu na mimi.
Yes.
Ataeleza vitu. Sitaki. Maana sitaki nikuwe nimeenda kivyangu.
Okay.
Siku moja nikaambia Mungu, nataka you proof. So that is when my pastor, by then my former pastor, my dad mwenye atulea, alikuja akaniambia, "Anthony, do this, the voice of God. So and so can make a good life partner. What do you think?" Najua ananiambia kile ambacho Mungu ameshaniwekea moyoni mwangu. Na akarudia tena. Huyu amekuja kuiprove, kuconfirm. Nikatulia. Siku nyingine tumekutana kwa mikutano mahali. Pastor akasahau aliniambia. Niambia na Martin, nilikwambia. Nakwambia huyu dada, don't waste time. Opportunities Comes once.
comes once.
Hiyo ni Mara ya pili.
Ikienda imeenda.
Nikakaa. Mdogo wake akuja akaniambia, na ni watu tofauti, akarudia the same. Kidogo kidogo tukaenda mikutano mahali. Pastor mwenye sijawahi muona na simjui. Ana kusimama kwa mikutano, ilikuwa mkesha mahali Kikuyu. Kuja akasema, "Hapa kuna watu wako hapa. I see. Ndugu, kuja. Your wife.
Ndio yule.
Ndio. Don't waste time." Na tulikuwa tumeketi na yeye tu hivi.
We.
Ilienda hadi seven times. Ya saba ilipofika, sasa nitangojea tena kweli?
Hakuna kungoja.
Maana Mungu number 7, number of rest.
Ameweka
Nipumzike hii maneno. So na mimi nika break the ice.
Ukarusha mistari.
Nikarusha. Na si ile hapo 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 kwa kurusha mistari. Wacha tuseme hivi.
Alirusha.
Wacha tuseme ukweli. Kuna ile
Kuna kubembeleza.
Si nishajua. Hapo ndipo watu wanaangukia. Nilimwambia, nilimjua, maana nilikuwa nimejua yeye ni wa toka Lakeside, anapenda nini.
Okay, okay.
Kwa hiyo mikutano. Peleka hoteli. Angiza hiyo kitu. Ile najua.
Na kwanza tilapia ikuwe kwa meza, iundwe vizuri.
Tilapia.
Tilapia mzuri, iundwe vizuri. Yeye anajua tumekutana meeting ya kupanga ibada.
Mikutano.
Mikutano. Wakati tumemaliza pale, mtumishi, mi sikumwambia unajua, ikakuwa nimwambia, my sister, sababu ya kuita sio mikutano ya huko kanisani, tulikuwa tunapanga sana, lakini ya huko, but point iko hapa.
Kwanza ulinidanganya.
Sema, sema.
Alinidanganya tunaenda, ametumwa na mchungaji tuchukue vyombo. Si tukatoka, nikamwambia, mi unajua ni mtu wa time. Kama ni two, ni two.
Ikuwe two. Ikuwe two, 24.
So mi nilikuwa natoka kazini, naye anatoka. Niambia mchungaji amemtuma aende achukue vyombo mahali na amemwambia mi ndio najua.
Yes.
So nikamwambia two ni two, tukutane wapi mahali fulani. So tukakutana. Hivyo ndio alinidanganya.
Alikudanganya?
Kumbe ilikuwa ni uongo. In fact, I cried. 'Cause sikuwa na expect.
We.
Yeah. I cried. Hata kula hiyo samaki sikukula.
Na hiyo ndio unapenda?
Na hiyo ndio napenda.
Acha tueleze alikudanganya.
Yes.
Ulimdanganya aje?
Ujue, si, mi hivyo amesema ni kweli. Nilimwambia tumeambiwa tuchukue vyombo mahali kwa ajili ya mkutano fulani.
Yes.
So venye tulifika pale, yeye ni mtu wa time, nikakimbiza sana maana sitaki niangushe siku ya kwanza nianguke mtihani. Tukafika pale. So kufika mi samaki imeagizwa, tumekula pale, tunakuja sijui kachai, maana mi ni mtu wa kachai sana. Tukigonga pale, venye tuliona tumekula, hiyo food haiwezi achwa pale. Already tumekula, tumeshiba. Hakuna pressure. Kaambia sasa, mkutano inaenda hivi. Mimi, very straight. I have prayed. Kaniangalia ajue nimeombea nini. Kaambia, I have prayed.
Yes.
I have gotten answers from God. Clearly answers. Na kile nilikuwa nikiombea ni kwamba I need to marry. And my wedding will be next year. Ni mistari sasa.
Hiyo ndio mistari
sasa. Yes. I have prayed and I have answers.
I have confirmation.
And confirmation. Not once, seven times. Aniangalia ajue ni confirmation ya nini. Nikamwambia it is about my marriage. My wedding, kwanza nitaifanya wedding mzuri. Na ni wakati kama huu, next year nitakuwa na wed. Na mimi, sababu ya kukuita ni hivi. Sikwambii uende uombe. Sikwambii usiombe. Enda uombe. You are the one I'll marry. You are my wife to be. Na sijui ile nilimwambia, maana sijui ile ya kusema sijui unafanya, una date, unakuwa na girlfriend, unakuwa sijui fiancé. Hizo vitu zote sijui. Point is that I have a wife to be and it is you. So as from today ujue you are my wife to be. Na mimi hivyo nimekueleza, nimeomba, nimepata jibu. So it is upon you to go and pray. But I know the answer. Kwenda uombe. Myself tukiachana hapa, naenda kwa mipango. Naanza mipango ya harusi. Na hivyo ndivyo ilikuwa. So unajua ilikuwa mshtuko. Sasa anaweza eleza vile kulienda kutoka hapo.
Sasa venye ulimwambia, ulipata cha ulikuwa unatarajia hiyo first day, alisema nini ama ni kulienda aje?
Nilimwambia, sitaki jibu saa hii.
So hakusema anything?
Alipumua akashindwa, akapumua yote akashindwa, nikaona hapa kimeumana, nikamwambia, relax. Sijakwambia unijibu saa hii. Uenda kwanza, pata nafasi ya kuomba, kufikiria. Only that, me, I have the answer.
Okay.
This is me. Kwa hiyo nikifika hapo, ninaongea kuhusu wale ambao mtu anakanyanga pale na kanyanga pale, mara hayuko decided, anaendea wanadada, hayuko decided, ndugu hayuko decided, hayuko, ni kujaribu jaribu. If you are decided, remain decided, go for that.
Anasema wanatest test waone wapi ndio kuzuri.
Ikifika hiyo kiwango, ndio wanafail. Okay. Because life is spiritual.
Twende kwake. Sasa tumefika kwako.
Wow.
Ushaambiwa, na tunaambiwa hiyo siku, yeye alikuambia ende uombe. What happened to you after umeambiwa hivyo? Ulikuwa unatarajia hiyo?
Okay. Mimi, before akuje, I was in a relationship.
Oh, na
ilikuwa imeenda 2 months.
Okay.
So mi mwenyewe nilikuwa nime break after prayers. So what I'm saying is that it is good even when you are getting into a relationship, if you are born again, please involve God. And if you have elderly mothers in the church, if you are a lady, let them help you pray. You'll never go amiss. So wakati huo kupitia ile kitu alikuwa amepitia, amesema nilikuwa naenda huko but sikuwa na nia atanioa. Ile ningetembea tu kwa sababu ya hiyo mambo amesema baadaye siku moja tutakuja.
Brother in Christ.
And I used to go there and assist in 1, 2, 3. So the guy used to hate me with a passion. Because yeye alikuwa anafikiri nikienda huko najipendekeza afanye nini? Anioe. Whereas mimi kuna kitu Mungu ameweka ndani yangu nifanye katika hiyo familia, kwa hiyo hali ilikuwa.
Familia.
So alikuwa akiniona anajifungia, hawezi nisalimia. So I was feeling so bad until I was asking God, kwa nini unaniruhusu niende huko na huyu mtu ana behave hivi? You could feel yani ana behave ni kama unajipendekeza, atakuacha hapo. So wakati ilifika hii kitu hata naonanga kama ni inakanga kama si ukweli, because I never imagined we'll get married I will get married to him.
To him.
So katika hiyo hali pia mimi Mungu akawa anaongelesha watu.
We, no.
Me, when God spoke to another lady, aliniambia unaenda kuolewa na kijana anaitwa Martin. But sikuwa na expect huyu Martin because I had so many friends, gents, lakini
Kwa hivyo kuna Martin mwingine ulikuwa umeona?
Sikuwa nimeona, but tulikuwa na Martin wengi. Kulikuwa na Martin because I used to serve in youth ministry, so ungekutana na watu wengi, vijana wengi. So mtu wa kwanza aliniambia ni another pastor. Alisema alikuwa naomba, lakini kila saa kwa maombi katoloni natokelezea mbele yake. So akawacha kuomba, akaanza kuniombea. Ndio akanipigia simu in 2 weeks time. Mungu ameniambia ache kuombea married your life partner because in 2 weeks time he's sending a man. A man will come. No, usimkatae. If you refuse that man, you'll never get a man who will fulfill the desire of your heart.
Uwe, warning.
So Nikapewa warning. So hiyo ikaisha hivyo. So that after that talking ndio tuka break na huyu mwingine alikuwa na ameoa before na alikuwa na hata na watoto wawili lakini amedivorce. Then tulipoenda maombi, tumeenda maombi mahali na my sister to my mom, nikaitwa na huyo pastor. Akaniambia a man is coming. Don't reject that man. He's short, brown, and his name is Martin. If he comes, don't refuse to get married to him. So I was like, mbona Mungu ananiambia I don't refuse? So wakati huyu unajua by that time hatuongeleshani. Yani mi nikienda huko hata salamu hatukuwa tunasalimiana. Tukienda church akiniona nikiingia hivi anaenda route ingine. Because anafikiria mimi nataka kumjipendekeza nioe kulingana na ile issue alikuwa amepitia. So wakati alikuja akaniambia tunaenda mahali, akaandika, nikaona siku moja 5 ameandika hi, nikasema sasa hiki kimutu kimeanza kuniandikia message ya nini? Sikumjibu. Jioni atakasema hi, sikuwa namjibu ndani yangu because I felt sasa ananisalimia aje vile amenionyesha madhara, anafikiria me I'm a strong woman, I cannot beg men.
Oh, okay.
I used to say that spiritually. So I think akaona simjibu. Then one day akaniambia pastor, alitumia pastor because I was so obedient to the pastor and submissive. Akasema pastor amesema unipeleke maha. Kumbe ni kitu alipanga na pastor ili aweze kunifikia kwa urahisi. So tukaenda twende mahali tuchukue vyombo tupeleke church kwa sababu ya mkutano fulani. So tulipofika pale sasa naenda kwa hiyo part. Aliponiambia I cried because sikuwa na expect ni huyu Martin. I was expecting another Martin. Because in my life sikuwa na expect kuolewa na mtu amepitia that challenge. I had my own.
Na kwa akili yako after umeambiwa na that prophet ama that man of God, kuna Martin who is coming. Ulikuwa kwa nini, kwa akili yako usha maybe kitu usha click ama unaona kuna mtu fulani ambao ulikuwa umemweka?
I was just Sikuwa na mtu, but I was waiting for God to bring a Martin.
So nilikuwa nasema nimeambiwa mama waanze kuniombea, nimeambiwa kuna brother anakuja anaitwa Martin, mi simjui. Huyu hakuwa kwa my mind hata.
Ndio mtu ako like, kulikuwa na Martin mwingine ulikuwa unatarajia kando na huyu?
Hakukukua. Because even the guy I was relating alikuwa from Tanzania.
Okay, where the kind of Martin ulikuwa unatarajia, ulikuwa unatarajia atakuwa anakaa aje, ni mtu aina gani?
Okay, I was expecting a Martin mwenye hajapitia ile kitu alikuwa amepitia.
Oh.
Tutakwambia. Kuna ile issue alikuwa amepitia, mi nilikuwa nataka a Martin mwenye ako tu kama mimi.
Clean.
Hajawahi pitia kitu fulani, hajawahi. Si unajua amesema alikuwa Hana hiyo scandal.
Hana scandal ama nini? Oh.
As a young girl mwenye alikuwa amejitunza, I expected Mungu in return anipe such a, nilikuwa na hiyo foolishness without knowing that.
Wait a minute. A young girl mwenye amejitunza.
Because niliokoka nikiwa 18 years na nikatumika tu hivyo.
Unamaanisha nini? Meaning?
Sikuwahi wahi kutana na mwanamume.
Oh, tume understand.
Sawa. So aliponiambia, it hit me seriously and I cried. Ile sikukula, Muulize, sikukula tena.
Ya ukweli? Ya machozi?
Then a voice reminded me.
Nashindwa kai. Huyu ndio Martin tu Mungu.
Yani Mungu tu ni huyu tu naweza nipea.
Kai.
Hata namwambianga. Yani huyu tu ndio naweza nipea Mungu. So wakati nilikuwa nimeinama hivi nimelia, nikasikia sauti imenikumbusha, remember, nikakumbushwa ile kanisa.
Mwanaume upitia mambo.
Don't refuse. Martin is coming. Don't refuse. If you reject him, you'll never get a man who will satisfy your desire.
Okay.
So nika calm down, nikalia. Akaniambia mimi sikubembelezi. But they was harsh. Sikubembelezi. Ukitaka kwenda kuomba, enda uombe, but mimi siombi.
We, anarusha misana tena muhash. Bala sasa akubembeleze tena. So hana mabembelezi.
Hakunibembeleza.
So first day hata hakuwa mromantic.
Hakuwa mromantic.
Aya.
Hata. Hata. So baadaye nikamwambia tu.
Umeanikwa leo. Umeanikwa leo.
Hata hiyo spelling ya romance haikuwa in my spirit, in my heart.
We, ukaenda.
So mimi nikakumbushwa hiyo. Kukumbushwa baadaye nikalia, nikamwambia ni sawa.
No.
Ni sawa. Nikaambia Mungu, nakubali tu. Lakini wewe tukianza nipe upendo. Tulianza lakini hakukuwa na upendo ndani yangu kwa ajili yake. Nikaambia Mungu nime accept because you said, not because I love him.
So, Ulienda ukaamua tu acha liwe liwalo. Okay.
Lakini si ati sababu nampenda. So hata kupiga sikuwa nampigia, yeye alikuwa anapiga tu naongea na yeye naacha. But wakati tuliendelea tu, eventually love ikaanza kudrop in my spirit now, my heart. Nikaanza kumpenda tu.
Mdogo mdogo.
Ikaanza kudevelop mpaka wa leo.
Pasi, mtu ako like.
Yes.
Wewe kumbe sio hukuwa mtu wa kubembeleza. Nini ilifanya ukuwe mrudi hivyo? Nini ilifanya mpaka sasa ukaona, yaani Mungu Yesu unakatia lakini pia unakuwa yaani hukuwa na hukuwa hiyo nini ya romantic au hukuwa na hiyo spirit yani.
Yeah, atuambie bwana.
What happened?
Kitu ya kwanza, yule wa kwanza alini heartbreak. Nilipenda. Unajua kupenda sana.
Oh, ile too much.
Wa pili hivyo hivyo. Lakini wa pili niseme tu ni Mungu alitaka, maana si alipass on. Lakini nikiangalia vile hali zote zilikuwa, mimi I was living now, not tomorrow. Sikuwa na mambo ya kesho. So ni saa hii tumalize saa hii. Nikwambie kile nakwambia saa hii ishe.
Iishe hivyo.
Si tuwekeane vitu za kesho. Za jana siko na sina ya kesho, niko na ya saa hii. Maana najua anytime hata Mungu anaweza kuja saa hii, saa hii. Tumaliza, tuende. So sikuwa na hiyo mambo ya romance, kubembeleza, si kesho itakuwa, si sweet wapi? There was nothing sweet in my life.
Okay.
So, and mark you, this glass can offer what it has. Hii glass iko na maji, hauwezi toa hivi tumwage soda.
Ni maji tu.
Ni maji.
Kabisa.
So me, I had no even sijui niseme hata ile small kama mustard seed tone ya romance.
Haikuwepo.
Ya furaha hiyo ati tushinde tukurukaruka wapi?
The moment alisema yes, ilikuja na sasa ulicalm down ama ulimtreat aje wakati sasa?
Sasa wakati hata kabla aseme yes, nilisikia moyo wangu umeanza kukua relieved. Ikakuwa hizo depression zimeanza kushuka. Naona ya, ni kama naanza kuwa human being. Kuna vile life inakupeleka, unapata you turn from normal human being, unakuwa ni kama si mwanadamu. Unaonanga watu unawachungulia hivi, haya, ni kama unaona huko chini watu ama unaona huko juu. So there was nothing sweet in my life. So when she came, when alikubali, nikaona mambo zimeanza kurealign.
Inaanza kwenda vizuri.
Nikaona kupata kukaanza kugrow that, sijui niite humanity ama sense, nasikia kuna kanafasi kanaweza ingilia ka lady in my life. Na ndio sasa kutoka hapo upendo pole pole nikaana nikitulia, venye natulia naenda nimkaribia zaidi, nikimkaribia, maana sikuwa mtu wa hizo simu unasikia. Sasa nikaanza kuona, aya, mbona ni mimi nimepiga simu tatu leo, nampigia, haya kidogo.
Kwa hivyo kuna kaupendo.
Kuna kitu inakuja, na kweli kuna Mungu. Sinamusikianga saini kama namuona hivyo hivyo tu. Na venye naenda hivyo ndio na mimi ikawa ndio venye ilienda ikigrow, ikawa nakimbiza kukimbiza mipango iende haraka haraka nifanye harusi.
Hebu tuambie sasa, after amesema yes na mmeanza courtship ama mmeanza kufanya mambo ya dating na nini. Dating yenu ilikuwaje tu kwa ufupi? Mlifanya dating ya how long? Tuanze tu kwako. Ulimdate for how long?
Hiyo ndio inaitwa dating. Tulienda kitu six hiyo hiyo Ndio hiyo sasa, kitu 6 months.
Hiyo courtship. Wacha tuseme courtship.
Na day one tulipoanza kudate, siku ya kwanza nilikuja na payslip, nafanya na hii kampuni, this is my salary, I know who I am. I'm not, unaitwa, I'm a spendthrift.
So hata hujamuoa na ushamwambia siri zako zote za mshahara na nini.
Because najua ni yeye. Because I know ni yeye na si
Lakini hata bado tena before aseme yes, ulimwambia siri zako.
Ndipo aseme yes, venye nilimwambia pale, tukaanza, okay, kwa hii maita ya courtship ama nini, dating, ndio nilikuwa naenda tukimwambia polepole, ajua anafanya wapi na najua pale anafanya. By then I was doing sales and marketing kwa kampuni moja, nazitaja?
Kampuni moja tu hivyo.
Sawa. Nilikuwa nafanya sales and marketing and I was a driver, na yeye alikuwa anafanya na certain NGO. And so
Kuna kitu ulikuwa unataka kusema and
she was working on a nini, kwa that certain NGO, na she was alikuwa mtu mkubwa, by the way, second in command kwa taifa hapo kwa hiyo kampuni, an NGO. Na mi nilikuwa tu salesman and a driver. So nikaenda straight nikamwambia, because sikuwa nataka ikuwe akuwe na expectations za hapa kuna milioni yet ni 100 iko.
So kumaanisha yeye alikuwa na earn more than wewe. Yaani mshahara yake ilikuwa kuliko.
Nilijua baadaye. Yes.
So that's why ulimkimbizia payslip ndio aone mapema mapema kama ni kukataa kukatae.
Hata kabla nijue ana earn nini, siku ni aliniambia baadaye. Mi nilikuwa namwambia ndio ajue, nilimwambia tunafanya harusi next year and this is what I earn, so I want us to plan for this within our means, within, because it is not my means, it is our means now. This is what I depend on. I don't depend on what you earn, I depend on what I earn. So this is what I want us to plan within this, tujue ukiwa pale huko na mimi nikiwa pale niko. She was living huko Karen.
Karen.
Na mimi nilikuwa msee Eastlando.
Oh, Eastlando, so ghetto.
Eastlands, hapa By then nilikuwa naishi hapa Mwiki.
Oh, Mwiki.
Hapa Mwiki. So nikamwambia mimi this is what I earn, na within hii ninajua kwamba when it is well spent or used or planned,
Can do something.
Mambo itatoka hapa, itakuwa mzuri.
So mkafanya courtship, mkapanga wedding.
Tukafanya courtship.
Now, imagine, hii ni kali. Una fall in love Na the guy ambaye we una earn kumuliko. Hata before tufika hapo, courtship sasa, mmeanza courtship, ni vitu gani uliona mpaka ukajua atakuwa husband, ama ni vitu gani zilikuchukiza ukasema, "Eh, huyu sioni"?
Okay, wakati tulianza courtship, tulienda, hatukuwa tunaenda mbio mbio ile kuharakisha mtu. We went stage after stage, step after step and sharing our don'ts and our do's. We really discussed at length. So wakati kitu yenye ilifanya heart yangu ikaanza kuwa moved to him, wakati ulikutana, unajua wanaume wengi huficha their past life, hata their home.
Sana.
Ye aliniambia, kwetu mamangu anakuanga hivi, bradhangu anakuanga hivi, na imekuwa kwa muda mrefu tangu nikuwe secondary. It has been that my life has been that bitter, and that's where I developed bitterness. So akaniambia, hata ukikuja, kama utanipenda hivyo, wewe unipende tu, kwa sababu utakutana na changamoto Zake.
zake.
So nikaona akawa anakuwa very free, ananiambia mambo kadhaa, mambo kadhaa. Initially pia kumbuka nimetoka kwa background ilikuwa na anti marriage. My dad mistreated my mom so much, ikani affect, sikuwa nataka kukuwa married. Nikasema I will never get married. So I think that spoken word ilinifunga. So nikakaa bila kutaka kuolewa. Ikabidi pasta wengine waniombee, wanirelease ndio niolewe. Na nilikuwa nimepitia mambo mengi sana because my parents also passed when I was a young girl, passed on. So nikaanza kuona fatherhood in him, that ile sikuwahi pata, ile upendo wa baba. Nikaanza kuona, "Ai, but he's caring, he's loving, I can reach out to him." Kumbe sio vile alikuwa mkali, kumbe still is loving, hata kama sio mromantic, but he's loving And he's caring.
Hiyo word.
Akaanza, so that's how my love began to grow. So tulikuwa tukianza courtship, tulikuwa anatoka Mwiki na mi natoka job, tunakutania town kwa hoteli kengine hapo na tunapanda, kuna kwanga hizo hotel za fast food upstairs, kuna kwanga mahali pa kukaa, Tunakaa hapo.
Mnaenda mnajificha pale. Napiga tu story.
We talk. We were not just eating chips, we could discuss ish. Tunakosana, tuna discuss mpaka tunakam na result
Because mna agree.
We come to an agreement because we know we are planning for a marriage that we will be with one another till death do part.
Sasa mkifanya Dating bado mkikosana tu?
Tulikuwa tunakosana, but si sana, but we could disagree. But sio kuile kudisagree yenye mpaka mnagombana. One thing I loved him, he was a gentleman. Hata wakati kuna disagreement, unakuta he could calm down.
Naona mpaka amesema yes.
Yes, he could calm down and then but alikuwa na ile ya kila saa alikuwa na shida kuumwa na kichwa. Mnaweza kuwa mna discuss issue, kichwa inaanza kumuuma. So unakuta kwa sababu ya depression alikuwa nayo, haikuwa rahisi kwa this person ana expect umtreat vile mtu alikuwa anamtreat na we bado uko mgeni hapo, unaona? So what happened, tunge discuss issue kuhusu marriage, kuhusu planning of wedding, vitu mingi mingi, what we don't want, what we want, do's and don'ts, hata kwa courtship. So I remember what we discussed, ile ilikuwa key ni finances. Tukadiscuss abstinence before marriage. Tukadiscuss mambo ya to be one skipper, in that wakati uko na shida as a couple, I should not have a blame game kama shida imeingia kwa familia in future when we get married, ati wewe ndio ulifanya. Ah, ah.
Ati wewe ndio unakuanga hivyo.
Eh, wewe ndio unakuanga. So those are the things we discussed before we got married, in that wakati tutaoana, nikikukosea usilale nayo, we have to solve it.
Hata kama ni mbaya aje.
Hata kama ni mbaya, tukosane, we have to solve it, but with love. Sio ya kupigana, but we have to solve.
Na kama mtu hataki kudiscuss hiyo kitu hiyo siku?
That's also another thing we discuss. When you feel that you feel like you don't want to speak because maybe your anger is high, just keep quiet. Tell him, "I don't feel like speaking today," but talk.
Maybe kesho.
Don't assume or don't keep quiet. Don't we discuss never to keep quiet with one another. Hata kama kukaje, just talk to me. Hata kama we've not solved that issue, just attend to me, talk to me. Then when the right time comes, we can be able to solve. So those are the things we discuss, and actually they have really worked. And then challenges that we got during our courtship ni both kutoka kwa
Different background.
both different People, background, friends. It just became, yani it's like he began fighting us back now.
Eish.
It was serious.
Why?
I don't know. It was so serious. In fact, he was telling me, "Don't marry that guy. You don't know the inside of that." And I was like, "Gosh, who is this man that I'm getting married?"
And man of God.
Yeah, he's man of God.
We.
He could come at workplace at lunch and anambia, "Huyo mtu mjui." And remember, he was close to him more than I.
What?
Na angeniambia, "Huyo mtu mjui." Sasa ninashindwa, ananiambia, "Wewe ndio unasema ukiolewa, wewe ndio utasema, ukisema mwende left atakufuata." Nasema, "So what kind of counsel is this?" Nikachukia huyo pastor kabisa. So what I did as a lady, this I'm talking to ladies, it's a point of making tough decisions no matter what. When you've decided this is the man you want, even your parents should not come in between. They advise you, take the right path as a lady.
Wakati anakuambia hivyo, huku feel, oh, ama kuna kitu anajua about him. So wacha nimuulize hiyo ni nini mpaka.
You know, one thing that helped me, God had spoken. So I didn't want to begin having fear because I was told he's the one. That is the good part of having a surity from God.
From God, yes.
Or even it might not be God, but elderly people who have gone before you. It might be even your parents. Anakwambia, "Benta, I feel this is not." Kuna counsel parent anaweza kuambia, "Go sit down and rethink." But kuna counsel parent anakuambia, unaona this is out of the way. So not everything that your parents tells you or elderly people tells you is wrong. But don't take anything that is negative that will ruin your relationship.
Bas.
If it's tough for you, go to another elderly person with wisdom. Tell him, "This is what we were planning, and some of my elderly parents or people have told us this. What do you think?" Get from other people. Consult from other people. Don't make decision two of you, because at that time, the love is growing. You can begin even overlooking some good advices from people. So it's the high time you involve mature and spiritual people in your life.
True.
When such a thing comes, you can be able to go back to them. So that when other people tells you have a point, you have a what can I tell you? A referring point. You can go, "These people have told us this, but what about this?" Because it's like your spiritual figure and you believe whatever he tells you because you know his lifestyle, you know the way he live, even with the wife. They live the marriage Right marriage life, preaching, sio wale watu wamechanganya Hapa na pale, ama ndoa zako mtu anapiga mke, maybe he's also a pastor, but bado anaweza piga mke, anaweza kuwa na mambo hapo nje.
Right life. Hapa na pale.
You look for somebody whose life portray the image of Christ.
Life yao ni correct and straight.
The correct, Yeah, and straight, so that those people can be the apart from God, because they will hear from God. When you are in relationship, love inafikanga mahali huoni hata mistake mwenzako anafanya.
Hapo ni ukweli.
Hata ukiambiwa huyu mtu pale atarudi kukunywa, huwezi amini.
Uamini, unasema hakuna kitu kama hiyo.
Unasema watu wamekuingilia.
Ama hawa wananionea.
Ama wananionea, wanataka, wataki niolewe na huyu mtu. So apart from that, kuwa na somebody, a figure before you. When you are in beginning courtship, ask questions. Msiende pale tu kukula na ku make fun. It's time for serious discussion because this is life between death and life. When you get into it, you'll not come out of it until death part you, no matter what. So you have to have a figure Before you, who elderly people who have gone before you. We had one, so we could go. Pastor Waroi, sorry, he was called, yeah, they were, sorry.
Kama ni mtu mzuri tunataja.
Yeah, Pastor Waroi, he was a Waroi, he was a mentor.
Tunamsalute.
And their wife and the wife, so we could go to them. Wanatuambia, "Benta, Martin, this is not the way." When we had issues with our parents, we could go to them, but they knew how to handle parents. They were not disclosing anything we said. So that thing really helped. That man, even after wedding, our honeymoon, he wrote for us a foolscap that will never go anywhere, because he wanted us to be to. He was planning to plant a church, so he wanted us, when we get married as a couple, to go and to be part of the church. And we could not do that, and because he was serving under senior pastor. So we told him to go and talk to the senior pastor if he could release us to go with him. And he didn't want to talk to the senior pastor. So he wanted us to do that wedding, what is it, garden wedding. We just called 10 people. We should not even involve our senior pastor. And it was pathetic. That man really mistreated me with the wife because I was the center, because he wanted me to leave Pastor Martin.
Wow.
He really took me through a hell.
Do you think maybe there was something behind ilikuwa inafanyika wewe hukuwa unaelewa?
I don't know, because even when I was Yeah, because I think
Ama kwa sababu mtu hawezi tu kukunini hivyo. Unashangaa. Wewe uko na maisha yako unaishi, so acha niishi yangu basi.
I think kile ilikuwa inasumbua huyu mchungaji, before when I was a girl and I was working, I used to visit them, and there's a lot that I used to do in their house. So he wanted us, when we marry, the support to continue. Because he was fearing Because kama ni viti, we bought chairs, we bought microphones, we bought keyboard.
So that wazidi kuwatumia bado.
So I think he was feeling like tukibaki huku, that support But hakukuja kwa njia mzuri, because angeongea na spiritual father who was the figure, because all of us were sons and daughter under that cover.
Now I understand. itatoka.
So angeenda the right way, tungeenda. But we refused to disown the authority because of him. And that's where the battle came. Yeah.
Now sasa tuna move to wedding. Kwanza turudi hapa kwa mahari. Na before hapo, kuna mtu ako like, wewe umetoka Nyanza. Huyu ametoka wapi? Ukambani. Hiyo parents. Kwa sababu unasikia, oh, sio la mtu fulani, oh, sio mahali fulani. Hao watu achana wao. Ilikuwaje wakati uliambiwa parent unaolewa Ukambani? What was their reception?
Okay.
Ama,
Okay. On my side, because my parents passed on when we were young, the brother to my dad was there and the wife. And then my elder brother was also around. So I used to prepare them that mimi nimeokoka. Mtu mwenye nitawaletea Ni huyo, msipinge.
ni huyo.
And because of the way I used to carry myself, they really respected me. So wakati niliambia brother yangu, akaambia mtu asiingilie ndoa ya Benta. Wacheni Benta aolewe vile mahali atataka, mwache aolewe. So the brother to my dad akaambia other step brothers and everybody, aunties, huyu msichana tunajua vile amejitunza na amekuwa amependa Mungu. Mtu asisumbue harusi yake. Mtu asimsumbue, sijui mnataka nini. In fact tulienda nyumbani kwetu, hakuitishwa kitu, mwenyewe alipeleka, cause anauliza nipeane wapi. Hakuna mtu alikuwa anashindwa ati nini. Sorry, hakuna mtu alikuwa anamuuliza nani umekuja na nini. Baadaye ndio tulirudi. So hakusumbuliwa. Hata waleo hajaisumbuliwa, hata hakuambiwa leta mbuzi fulani, ng'ombe fulani. Aliambiwa enda utunze msichana. Na unajua as a man hawezi nichukua hivyo tu.
Lazima ajikakamue.
Alijikakamua.
Hata kama ni kang'ombe.
Alimwambia enda utunze msichana na muishi a peaceful life. So hawakuwa na pingamizi.
So pande ya mahari kwako ilikuwa clean.
Ilikuwa clean, hawakuleta shida. Walimwambia tu aende alete kile ataweza. So after, before getting towards married, ndio tukarudi, akaleta kile alikuwa nayo na akapeana. Na hawakumsumbua.
Yes.
Mtumishi.
Yes.
Maneno iko hapa. Wewe kuoa Nyanza na wewe ni wa Ukambani. Wakati ulisema unaoa A lady from, you know, a different tribe or area, your parents walichukuliaje, or your people, wacha tuseme hivyo?
Hata yeye mwenyewe alikuwa anaogopa Wajaluo ati wanapiga mawe. So ni vile tu Mungu aliongea.
Waliogopa Wajaluo.
Alikuwa anasema hawezi olewa kwa kabila ya Wajaluo, wanapiganga mawe, wanarusha mawe, watamrusha mawe. Aliniambia saa tushaoana.
Hapo ulichoma. Hapo ulichoma.
Unajua,
Eti wanapiganga mawe.
Ati hao ni kazi yao ni kurusha mawe.
Walichukuliaje watu wako?
Okay, watu wangu, one thing, kwa hiyo point ya kurusha mawe, nilikuwa naona, naangalia, honestly speaking, yani kwa ile tribe ningeoa, haikuwa hiyo. Manake nilikuwa naona hooliganism all over. Si mimi ni msee wa Eastlands. Halafu Ngor Ngor. Na hizo wengine unaona mawe kila mahali. Dakika ingine, unasikia, unajua hii mambo ya Jacaranda. Unaona ni vita, unaona, yani, anytime mawe.
So uliona utaenda kupeana mahari upigwe mawe.
Nikasema hii, lakini when God speaks, God is not tribal. We are all sons and daughters of one single Father, our Lord God Almighty. His name is Jesus Christ. And hiyo ilinitoa mambo mingi sana kujua Mungu zaidi, kwenda deeper, kusikiza Mungu, but si kusikiza kama mawe inarushwa. Nisikize neno la Mungu inasemaje. So venye nilifuata Mungu vile, maana nilitoka kwa ubinafsi, umimi sasa. Nikasema, it is not me anymore, but him who lives in me. So let him control me towards my destiny. Pale amekusudia nifike na nifanye kile amekusudia nifanye. So venye alikuja, I felt relieved.
Okay.
Upande wa wazazi kule, si unajua unapata kuna rafiki wa mamangu na ako na msichana, so wanataka yuko kuendwe.
anasema,
Lakini mi I stood my ground. Okay. One thing, na hiyo nataka kuambia parents, wale ambao mko na watoto wanataka kuoa ama kuolewa, your son or daughter is not marrying to keep your friendship with your friends. He or she is marrying for his or her future.
Okay.
And sons and daughters are not, especially sons, your son is not marrying for you.
Yes.
He is marrying for himself to begin his generation.
Okay.
Simple. And that is the point where people make mistake.
So kwako walipinga?
So niliona hiyo pigo kabla iongelewe.
Ukamalizana nayo.
Nikaimaliza mapema aje. Nikaambia mamangu na wote wale, nikawaambia, it is me who is marrying, not anybody of the family who is marrying. It is me who is getting married. And I'm not marrying your choice, but I'm marrying God's choice for me.
Wow. So ilibidi wamekubaliana na wewe.
So itabidi mkubaliane na mimi, na hivyo ndivyo tena kwa upole.
Okay.
Sikuwalazimisha, nawaambia sasa itabidi, unajua wanaweza kubali ama wakatae. But the point is that I'm marrying God's choice for me, not their choice for me.
Wow.
Because what they love, these eyes can see. Kama saa hizi tuko hapa hivi, I can only see here. But behind, hapo mbele hatujui nini iko. But this God can see there. So God can see even future.
So walikubaliana na wewe.
So ikabidi watii.
Wow. So tumetoka hapo now. Tumeenda sasa ni wedding. Wedding yenu sasa, unajua wedding iko na mambo mengi. Tueleze sasa katika upangaji wa wedding. Vile mlipanga, vile kulienda mpaka mkafanya wedding, kama kulikuwa kuna any struggle ama any fight.
Thank you.
Yes, so tuanzie wapi?
Now, Tuanzie pale.
tuanzie pale.
Maana Tumeweka foundation kidogo.
The man himself.
Hiyo yote tulikuwa tunaongea ni foundation.
Yes.
Now this is the thing.
Yes.
This is the thing. Kuna point alikuwa umeuliza kuhusu finances, nirudi pale nyuma. Hiyo, to clarify kitu, I was Doing, nimerudi pale kujibu kwamba kwa sababu maana nimeona ni very important kwa wengine, nisisahau sababu ya kuweka my payslip na kueleza my future wife that is what I earn. It was a way of showing transparency.
Okay.
Transparency.
Ni yale kuonyesha.
I've got nothing to hide. And this is what we must live within our limits. Unaona? And nikajieleza maana I know who I am. Mimi naweza kuwa sina chakula, nikupata wewe uko na njaa, nikubuyie chakula. Nimepata mshahara saa hizi, nikupata wewe nyumba yako imefungwa. Nakwambia ukweli, na kwanza nalipa yako.
So,
maana wewe uko job na mimi niko job. So nakulipia, mimi naacha niking'ang'ana. So juu hiyo sababu, na nimepata life partner, nikamwekea kwa meza, nikamwambia, "This is my bank account, this is the PIN. Shika card. Mimi naenda kufanya job. Mshahara ikipatikana, tunapangia harusi." Sijamwambia juu yake. Hii ndio nafanya. Nyumba yangu nalipa pesa fulani, na tunafanyanga mawili matatu. Tunapangia hii, na tukienda keti chini tukipanga kile tumepanga tufanye na hiyo mshahara. She's the one to kuhakikisha imeenda through, maana mimi nimefanya na pesa imeingia.
Okay.
Maana mimi nikizishika hiyo pesa, zitaingia kwa mambo zingine na tuta miss the goal. Because I know who I am. I'm a spendthrift.
Okay.
She's like an accountant.
Okay.
She will account. That's the point.
Okay.
Naamini itasaidia watu wakao, hata ka married couples. Inaweza ikasaidia iwapo unaona msumbuana pande hiyo. Be transparent to each other. Know who you are. Then, because your weakness might be your partner's strength. So, and through that, marriage inasimama. Without which, ina fail.
Okay.
Kuna shida. So that is point. Now, we. Now this is the real, real talk now.
Yes.
Life is spiritual. And life being spiritual, if you don't own it in the spirit, or if you not achieve it in the spirit, you cannot achieve it. It cannot manifest in the physical. You must achieve first in the spirit for it to manifest in the physical. Otherwise, you beat about the bush. So, when this, I say this because I come from a family which has got anti-marital altars or backgrounds, whereby someone has to marry like one, two, three, four, five, wakiachana tu for a reason not, I cannot say best known to them. Hata ukiulizwa mmeachana kwa nini, haujui. Umemwacha kwa nini, haujui.
Yeah.
Na ukienda umeenda, mwingine anakuja, unapata heartbreak, heartbreak. Na miaka inasonga na wakati unasonga. Na juu ya hiyo sababu, hata wengine vifo zinainvolviwa. Unasikia mtu ameondoka, amekufa.
Yeah.
Hata ugonjwa inaweza kuja tu iondoe mtu. Kitu inaweza fanyika tu iharibike, ndio usioe. Hiyo ndio family imetoka.
Okay.
Nikapata, nimesema mimi ni first born kwetu, na my mama is single.
Okay.
And I have my brother mwenye tumefuatana two, only two, na yeye hadi wa leo hajaoa.
Wow.
So when I looked at that, tumelelewa kwa shosho yetu, nikaambia God, this will never happen. And I will serve you and I will marry right.
Wow.
Hata nikipitia nini, nishaelewa hapa vile kumeenda. Nishaona vile kunaendelea. First thing, I denounce the family. I'm not part of this family. Hiyo ndio nilisema. I'm a different breed. So because I'm a different breed, born of Christ, I'll live a different life. Na nikachukua, nikasema, because of future, I must break these patterns and these chains. I must break them.
Yes.
These are the marital chains, the patterns. Lazima ni break. Just if I can quote the Bible. If you look at Genesis chapter 12, Mungu anaambia Abraham, "Leave with your wife Sarah. Go to the land I'll show you." Because Terah had altars. And these altars could not allow them to bring forth Isaac, who was a type of Christ Jesus. And wherever they went, it took them, they went with Lot. It took them 25 years until they separated. When they separated, now God visits. Na Isaka anazaliwa. Maandiko inasema ya kwamba Isaka amezaliwa at Age of 89, mamake akiwa 90, baba ako 100 ndio amezaliwa. Na alafu inasema kwamba and Isaac cried unto the Lord when he was 60. At least Rebecca apate mtoto. Because Sarah was barren. Despite kuwa ameoleka na Abraham, man of God, servant of God, she was barren. Now Rebecca maana ameoleka kwa ile boma na Isaka, ile roho ya barren inamkamata. Ndio sababu Yakobo naye anaenda kwa anko yake Laban. Anaoa, anaona ule msichana amependa Rachel, anabadilishiwa kwa sababu ingine. Venye amebadilishiwa, baadaye anapata Rachel, anapewa akiwa pili, the beautiful. Vile Sarah alikuwa beautiful, Rebecca alikuwa beautiful, Rachel alikuwa beautiful. But both, bora umeingia kwa hiyo familia, unasuffer barrenness. Ndio sababu Rachel amezaa Yusufu, na wakati wanatoka kule wakirudi Kanaani, au wakitoka Egypt, sasa wakitoka kwa nani, kwa Laban, wakikuja, Rachel amepata Benjamin, na kupata tu hivi akakufa. Ndio hiyo ikatike. Ndio sababu Yakobo anakaa pale anamlilia Mungu. Yakobo wrestled with God, you know that? Until Mungu anamwambia umewrestle na umeshinda. Your name is now Israel. Akabadilishiwa jina. That pattern ikakatika.
Okay.
Ndio sababu tunaitwa wana wa Israeli. Ndio sababu umepata pale by faith. So what I do in this, I mean, I stood on that word of God na nikasema, I'm not an Egyptian. I will not be affected with us. Today I am Jacob, but I would like to change. I must battle and win to be called Israel.
Okay.
Lazima nitoke kwa ile anti-marriage. Mimi nitaoa na nitaoa right. Na nitaoa na harusi vizuri right.
Okay.
Regardless of what, na nita succeed. That's so because of that. Sasa vita zikaanza.
Mkipanga wedding.
Tukipanga wedding sasa.
Wa. Oh, ile altar ilianza kuamuka.
Ile hata sasa altar ikaamuka ipigane. Nakumbuka Karen pale roundabout. Yeye mwenyewe kuna mahali anapita kwa barabara, lori ndio hiyo ya mawe. Malori inakimbiza. Na dereva amemfuata, anataka kuingia, aingize lori kwa mtaro, anataka kumgonga.
Mpaka ndani ya petrol station driver ananifuata.
Anamfuata hadi petrol station, anamtusi.
Mpaka
Sasa matusi imetoka wapi na ni asubuhi? Nimekosea wapi?
Main road, highway.
Wanataka kuulia. Na wedding ndio inapangwa. Oh, so hawakutaka hiyo wedding ifanyike.
Ni anti-marriage spirit inapigana sisi.
Eish.
Ndio sababu hii ilikuwa mambo mingi.
Hata pick up.
Pick up ndio hiyo.
From nowhere.
From nowhere.
Kumuua.
Nikaroll up, natoka job, natoka kazini.
Yes.
So from nowhere tu naona pick up imetoka kwa steep hill inakuja. Sikuwa nimeiona. Ilipofika kama hapo, nikaanguka nikajirolisha mpaka kwa trench, ikanifuata.
Wait.
Simu ikakanyagwa, bagi ikakanyagwa, kila kitu ikaharibika.
Na wedding ndio hii.
Na wedding inapangwa. Mara maji moto inanimwagikia.
How? Maji moto ilitoka wapi? Hapa kuna story.
Tunaongea kwa kifupi.
Yani nikipika.
Usiongee kwa ufupi. Enda kiundani.
Nikipika.
Tunaweza fanya hata part 2 huko.
Nikipika. Sijui nini ilifanyika. Nilikuta tu maji ishanimwagikia kwa mwili na mguu. Maji moto. Sasa siwezi tembea, tunapanga harusi, siwezi tembea. Yeye naye ameumwa na kichwa, anashinda amelia. Kichwa inatoka tu from nowhere, anaumwa na kichwa, analia kama mtoto. Kuumwa na kichwa, macho ina turn red. Analia ile mpaka afanyiwe massage hiyo kichwa.
Na before mwanze kupanga wedding, alikuwa sawa?
Yeye alikuwa anaumwa na kichwa, mimi nilikuwa sawa.
Msiende kwa ufupi.
Oh, thank you.
Tunaweza fanya hata part 2.
Okay, thank you.
Tunaweza fanya hata part 2. Kwa sababu sasa hapa tunafunza the world.
Oh, yes.
Tunataka kujua now, wedding ndio hiyo, mambo yanafanyika. In your family, kando na hii spirit yenye unaongelea ya marriage, kulikuwa na some things maybe kama uchawi ama nini?
We are born in this World we have two kingdoms, dark world kingdom and kingdom of light. If you are not in the kingdom of light, you are in the kingdom of darkness, and anything to do with darkness happens in that kingdom, and that is where I was born. So when you ask about you, unauliza juu ya mauchawi kama zile, vitu kama hizo. Hai, huko ni nyumbani bwana. Huko sasa unauliza hiyo huko, huwezi uliza maji una kiu ndani ya bahari, ni kuogelea tu. So hiyo ndio maisha ilikuwa pande hiyo, na nikasema lazima nishinde, na nikajitoa mwenyewe, nikaamua ni mimi nishinde hii, ndio nishinde kwa ajili ya wengine.
Kwa sababu hapa inaonekana kuna story kubwa.
Kuna kitu inaitwa, sorry, family altars, territorial altars, family altars zilikuwa, na kuna zile inaita territories. Unaona pale unapata that region, Hiyo territory ni yao. Umeelewa pale? Hii family yenye nimezaliwa, kama ni uchawi, kama ni mambo ya mapepo, unasikia kama mi nilikuwa naona watu wanaenda kanisani na bado nasikia kuna mganga amekuja kutoa, sijui anakuja, wao wanakuja usiku Karimanzira, wanakuja ati wamekuja kutoa sijui mtu kutoka wapi, kutoka wapi, vitu kama hizo.
Iko.
Sio ni uchawi?
Kabisa.
So mimi nikaamua I must be different because what I can see happening, and I was very young, na nikasema, nikaambia ni mamangu mzazi, nikamwambia, "Mama, umetulelea hapa, lakini hapa na mimi siwezi oa hapa nikiwa hapa. Wewe unasema uko kwa baba yako na mama yako, na mimi nitasema niko kwa nani? Na mtoto wangu akija atasema ako kwa nani?
Kwa nani?
I'll be a lost generation. Lack of focus, lack of future. This will never happen." So nikikujibu, hapo ndipo nimezaliwa and I'm in Christ. Yesu amenichagua nikiwa pale, na hapo ndipo nimezaliwa.
So hii mambo ya wedding ama kuoa the right way, wewe ndio ulikuwa the first person.
Yes.
Wewe ndio ulikuwa the first person kufanya wedding kwa hiyo boma.
Right, yes.
So that's why nataka kustop.
Yes.
Sasa wewe unaoa, mbona wafuate huyu?
Nini ilifanya Rebeka akuwe tasa? Na Rebeka hakuwa makosa. Isaka ndiye alikuwa amezaliwa kwa hiyo familia.
Yes.
Altar.
So that altar, mara umeingia kwa hiyo boma, you be conformed.
So unajua altar upiga
Kwa nini walikuwa wanataka kukuoa wewe na huyu ndiye anakuoa?
Kwa sababu anti-marriage altar haimruhusu aoe, anafaa kukaa single. So ya atapigwa, mwenye anaoa ndiye akufe, ndiye akae single. So that's why I was being fought.
Oh, wakutoe wewe.
Wanitoe wewe, abaki hajaoa. So that is the thing.
Kwa sababu kwa watu hawaoa.
Kwa watu hawaoi.
Kwani watu ni single? Part 2 coming up. Ngojea part 2 inakuja, maana the story ni long. Na part penye tumefika sasa ni mahali pesa inafaa tuongee polepole bila haraka. So na kurequest please, kaa hapo, subscribe, make sure you like and you comment, share this video to your friends, to your family. Maana remember, this is Spiritual Clinic where we discuss spiritual things. Na naamini part 2 ikija utaenjoy, maana wanasema mambo ni mengi na mimi sitaki niwaharakishe. So part 2 coming up very soon. Na nataka hivi, mtu akitaka kuwapata tu, awaongeleshe tu, anaweza wapata aje? Yeah.
Praise the Lord Jesus Christ.
Amen.
Hey, ukitaka kutupata, mwanzo kuishi tunaishi Donholm.
Oh.
Tunaishi Donholm.
Okay.
Na namba zetu za simu zipo.
Peana?
Namba yangu ya simu ni 0792 747464.
Yes. Okay.
Very simple. 0792 747464.
Yes. Yes.
Then we have her number.
Kwa sababu mtu anataka, maybe anataka kumuongelesha yeye, sio wewe.
Yes.
Unajua tu ladies pia. Ladies to ladies pia inawezekana.
Thank you. My number is 0711 204 552.
Okay.
Two, 0711 204 552.
Okay.
Yeah, that's where you get me.
Wow. So mko na church pia iko huko?
Oh, okay, we have a church. Our spiritual mentor, spiritual dad and mom are, the apostle is Joseph Kavai.
Yes.
And our mom is Trixie. We are serving under them. They are mentoring us.
Okay.
That's where we are now. Yeah.
Wow.
City of Life.
City of Life Sanctuary Center in Uthiru.
Wow.
Uhuru Highway.
Okay.
Yeah, next to Uhuru Highway.
Waiyaki Way.
Waiyaki Way.
Waiyaki Way.
Waiyaki Way.
Yes, that is where you can find us when it comes to ministry. You can call us at any time.
Hata kama saa 7 usiku.
We don't have boundaries when it comes to calling.
Hata kuambia lala kidogo.
So long as it is, no. So long as it is someone who needs help.
Unajua kwa nini nimesema tukuja na part 2? Hiyo part 2 nimeona ni heavy sana na hatuwezi maliza. Itabidi tumefanya faster, tuache mambo mengine. Na hapo ndio kuna sukari na asali na chumvi na vitu zote. So mko ready kufanya part 2?
Yes.
I salute you all. Thank you for your support. Thank you for always tuning in. Let's meet in the next video interview ama story. Nitazana. Bye bye. See you.